Tunaishi kwenye jamii ambayo sasa heshima na thamani ya baba imeanza kupungua, na yako mambo yanayochangia hali hiyo. Kwanza, jitihada za kumwezesha binti haziendi sambamba na kumwezesha kijana wa kiume. Kwa sababu hiyo, tuna mabinti wengi waliowezeshwa na vijana wengi ambao hawajawezeshwa. Wakiwa watu wazima sasa wanaoa na kuolewa, inakuwa pia ni kazi ngumu sana binti aliyewezeshwa wakati mwingine kuishi na kijana ambaye hajawezeshwa. Hali hiyo imechangia sana migogoro mingi ya ndoa za vijana wengi leo. Na eneo ambalo linasumbua vijana wengi katika ndoa ni pamoja na mabinti wengi wanalalamika sana ni kuwa na waume ambao ni irresponsible, wasiowajibika ipasavyo katika familia zao. Sababu ya pili inayochangia hii hali, akina baba wengi hawana muda na watoto wao. Watoto, majukumu mengi ya malezi ya watoto yamebebwa na wanawake, akina mama. Sasa kama mzazi ana mtoto wa kiume na baba hana muda na watoto wake hao wa kiume, kinachotokea tunakuwa na vijana wa kiume ambao wamebeba values za kike kike, kuwaza kike kike, kufanya mambo kike kike, na kijana wa namna hiyo akioa unakuta hana maamuzi, hana ile decision making power. Maamuzi mengi yanatoka kwa mama yake, na hii inasababisha migogoro mingi ya ndoa.